Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na dada wa taifa Mange Kimambi, ameweza kurusha vijembe kwa wasanii wa Bongo, hasa hasa wanaojifanya ni wasanii wakubwa kina Harmonize, kina Diamond, Alikiba na wengine wote kwa kitendo ambacho ameweza kufanya siku ya jana Wizkid. Siku ya jana Wizkid alikuwa na show UK Uingereza. Amefanya bonge la show kiukweli. Unaona pale alikuwepo kina Chris Brown, aliweza kumfanya, alikuja alimkaribisha kama surprise kama vile, lakini show ilikuwa imejaza, ilikuwa imejaza, imejaza tena, ilikuwa imejaza, ikajaza, ikajaza tena. Kiukweli watu walikuwa ni wengi sana, uwanja ulikuwa umejaa. Yaani ikifikia hatua wasanii wetu kutokea Tanzania au East Africa wakaenda kufanya show wakapata watu wa vile, kiukweli hapo utakuwa proud sana, sema kwamba wasanii wetu wamekuwa sasa, wamefikia hatua sasa sio tena wa kawaida, maana wale watu walikuwa ni hatari. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo ilikuwa ni show ya Wizkid siku ya jana, afu Mange Kimambi akaja kurusha vijembe kwa wasanii wa Bongo.
Yeah. I can't walk. I've been feeling good tonight. They think I've been dead people for life. I can't explain. I can't explain. I say you I be your
Kama tuangalia video unaona nyomi la watu, watu wengi sana, watu wengi sio poa. Hii ni uwanja umejaa huu jamani, mbona watu wengi sana kiukweli. Alafu akaja akaandika Mange Kimambi akasema kwamba show ya jana Wizkid huko London. Yes, London sio hiyo ni London sio Nigeria jamani. Hiyo ni London sio Nigeria jamani. Jamani, hawa watu hapana, nimewanyoshea mikono. Watu wa Nigeria jamani, nimewanyoshea mikono. Yaani hawakamatiki. Akasema kwamba acha sisi tubaki kushindana na kipesa, kiserikali na kiuchawi. Kwamba acha sisi tubaki kushindana kipesa, kiserikali na kiuchawi, lakini kwenye swala la mziki tuachie hawa watu. Wizkid ameua, Wizkid ameua sana jamani. Kama mnapinga na mnashindwa kumsifia mwamba, basi mtakuwa na roho mbaya. Wizkid London kaua sana siku ya jana. Akaenda kusema kwamba acha mtashindana tu na mambo ya uchawi, lakini kufikia wasanii wa Nigeria itakuwa ni kazi sana. Alafu ingia page ya Wizkid, wala hana makuu kabisa, katoa tu shukrani basi. Sasa wasanii wa Tanzania mngekuwa ndo umejaza hivi, uwi tungetukanwa leo, tungechambwa mpaka basi. Hasa hasa ndugu yangu kwa maana yake ndugu yake ni nani sasa? Simondi hapa Kwamba tungechambwa, tungetukanwa, lakini Wizkid yeye kajaza watu, lakini hajaonyesha kitu chochote cha kuvimba nini, ameweza tu kutoa shukrani akasema kwamba thanks London, vitu kama vile see you next, vitu kama vile atakuja tena nini atajaza, na ameweza kujaza watu wengi sana kiukweli. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweza kumuelewa. Japokuwa wasanii wa Nigeria jamani, majina wameshafika mbali sana. Kama Wizkid ni msanii mkubwa, unajua kashafanya kazi na wasanii wakubwa wote, karibia wakubwa wote. Unajua mbona majina Makina Ade, kina Justin Bieber wamefanya naye kazi juzi kati hapa. Kwa hiyo ni watu ambao majina yashatangulia. Kwa hiyo time yetu ikifika na sisi tutafika kule na tutakuwa tunajaza, tutakuwa proud na wasanii wetu. Anaweza sijaze Diamond, asijaze Harmonize, asijaze Alikiba, wakaja wasanii wengine ambaye pia na uchu wa maendeleo anataka afike mbali kimziki. Sasa wasanii wetu wa East Africa leo wengi wameridhika. Yaani mtu akishajulikana tu hata mkoani kwake, akaenda sehemu afikirii tena kwamba mimi nataka ni focus nifanye kazi nifike mbali zaidi. Yaani wale wengi ni wale watu ambao kwamba nimeshajulikana sasa hivi, najulikana mkoani wetu, mkoani kwetu wote wanajua.
Unajua mtu anakuwa analizika kabisa kwamba haina haja. Akishafika sehemu labda amefika hata Kampala, amejulikana, amefika hata Kenya amemjua, anasema kwamba tayari mimi East Africa mimi ananijua. Hafocus tena kufikiria kupambana kuweza kufika mbali zaidi, kwamba mimi sasa nataka niende global, niende kidunia. Umeona, hawafikirii. Kwa ndio hivyo, mwisho wa siku wasanii wetu wanakuwa wanaishia hapa hapa tu. Kwa hiyo wanaojitahidi kutoka ni wachache sana. Basi kwamba hatuwawezi hata kipesa wala kiuchawi pia. Hao ni watu wengine Mange. Basi kwamba alafu unakuta kuna mtu anamshindanisha Wizkid na Diamond. Jamani, kuanzia leo wanaoshindanishaga Diamond na Wizkid waache hiyo tabia ya kipumbafu. Basi kwamba sasa wao wanaimba kutumia international language. Huku kwetu kutangaza Kiswahili ambapo hata Uganda tu Kiswahili hawakijui. Kwa hiyo inakuwa ni kazi sana, ndio maana wanajaza nyimbo zao zinafahamika, lakini nyimbo kama za Diamond, wasanii wetu wanaimba Kiswahili, alafu mtu kukalili nyimbo ya Kiswahili inakuwa ni kazi. That's a point. Yeah, point ya, of course ni point ya kujitetea, ni nzuri. Nyimbo zetu za wasanii wengi wa Afrika Mashariki zinakuwa ni za Kiswahili nini vitu kama vile. Kwa hiyo Kiswahili unajikuta ukienda kufanya show sehemu, watu kwanza hata nyimbo zako hazifuatilii kwa sababu ni Kiswahili. Kuna wasanii ambao wanaimba nyimbo kali nzuri, lakini watu hawafuatilii kwa sababu wanaimba lugha ambayo hatuifahamu. Mmoja umeshanipata. Kwa hiyo kina Mondi, kina Harmonize, kina Alikiba, kina wasanii wetu wale wengi wanaimba nyimbo za Kiswahili. Kwa hiyo unajikuta hata kama nyimbo ni kali, msanii ni mkali, hufuatilii kivile kwa sababu ya lugha. Wanasema kwamba uniwezi kiuchawi, uniwezi kiserikali. Wanasema kwamba na machawa waendelee kuchamba, nani mkubwa, nani ana hela, wapate ugali, hawajui wanajaribia wenyewe. Hao ndo wasanii wakubwa kina Wizkid, wanafanya kazi inayoonekana, sio nyie ambao mmekalia majungu kila siku. Wanasema kwamba Damange si uchambe wasanii wetu kidogo, nani kavu hivi. Okay, sio kwamba nipe mkono tushindane. Wanasema kwamba kwani wale wasanii wanaopenda unaowapenda mbona huwa hawaimbi wakajaza hivi? Kila siku na mwandama tu Diamond. Wanasema kwamba Mbeya tutafika mbinguni, tumechoka sana. Wanasema kwamba nipe mkono tushindane. Wanasema kwamba da nakwenda Dubai for one 10 night. Wanasema kwamba ndio, acha iwe hivyo, kwani wewe ungefanya kipi kuhakikisha na sisi tunakuwa kama wa Nigeria? Wanasema kwamba haya bana. Wanasema kwamba kuna siku Kiba alisema wacha watu wadanganye, kuna siku ukweli utadhihirika. Kama ni kweli wewe ni msanii bora Afrika. Wanasema kwamba jamani, wanasema kwamba kila siku Diamond mnasinginia chini, pelekeni waimbaji wenu sasa. Okay. Wanasema kwamba mbona kumejaa Waafrika tu jamani. Wanasema huko hamna corona au? Wanasema kwamba sisi ngoja tuendelee kushindana na kiuchawi madem, na weka mkono hapa tuone kama utanishinda. Weka mkono. Wanasema kwamba Mange Kimambi njoo Bongo basi tumekumisi. Wanasema tupeane mkono uone. Wanasema kwamba acha tuendelee kupeana mikono tu. Wanasema kwamba na nyie ndio mnaoharibu mziki. Kwa hiyo sishangai msanii wetu hapa akifanya kasho anabezwa, akitokea wa nje kajaza macho yote, mnakifikiria mwana wa Dangote lini sasa atajaza? Hebu acheni hizo. Diamond ipo siku atajaza na atashangaza. Kwa hiyo nyinyi acheni kwa mnaita shobo za kipuuzi kama hizo. Wasema WTZ, umimi ndio unatufelisha siku zote. Mngekuwa na roho ya kawaida hata haya mambo yasingekuwa yanatokea. Tungeimba mziki wetu, tukafanya kazi zetu na tungefika mbali. Ila sasa umimi ndo unatuponza. Wanasema kwamba wasanii wa Nigeria wanakuaga humble wakiwa ughaibuni, wanajua kusoma alama za nyakati. Full kutafuta madili wakifika nje. Wasanii wa Bongo wanajifanyaga too much no wakiwa ughaibuni. Vingereza uchwala vingi kujifanya wana hela, kukutana na wabongo wanaoishi nje ambao hawana kitu, kuisha kupiga Ulaya ili wailingishie Bongo. Okay. Wanasema kwamba nipe mkono uone Mange Kimambi na kushusha kesho.